Kama Watanzania na mimi kama Mtanzania ninao kila haki ya kuabudu mahali popote pale ninapopataka, kwa sababu imani mtu hachaguliwi, kuswali mtu hachaguliwi. Siwezi mimi nikamwambia Muislamu au nikamlazimisha kwamba wewe Muislamu twende kanisani, haiwezekani. Au mimi Mkristo kanilazimisha twende msikitini, ni haiwezekani. Ile ni hiari ya mtu, yale ni mawazo ya mtu, ule ni mtazamo wa mtu binafsi. Kila mmoja, kila Mtanzania anayo haki ya kuabudu. Ama kweli Tanzania hatuna uhuru na haki ya kuabudu? Ama kweli Tanzania hatuna uhuru na haki ya kuabudu? Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu huu. Namshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya hizi ibada. Nikiwa darasa la 5, walimu walitufundisha kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kuabudu mahali popote anapotaka, iwe ni kwenye mti anayo haki ya kuabudu, iwe ni msikitini anayo haki ya kwenda kuswali, iwe ni kanisani anayo haki ya kwenda kuabudu. Asiwepo mtu yoyote, asiwepo mzazi yoyote, asiwepo mme au mke atakayemzuia huyu Mtanzania kwenda kuabudu mahali popote anapohitaji kwenda kuabudu. Nimekuja na hii title ni kwa sababu ninapoona watu kadhaa wa kadha wanazuiliwa kuabudu au hawajapewa ile haki yao ya kuruhusiwa kuabudu, inasikitisha sana, kwa sababu mnapozuia watu kuabudu au mnapowanyima usajili wa kuabudu, hiyo mnamaanisha kwamba hawa watu hawana haki ya kuabudu, hawana uhuru wa kufanya ibada. Lakini kwenye sheria zenu mmesema kwamba kuna haki na uhuru wa kila Mtanzania kuabudu. Leo nitasoma tu baadhi ya sheria zenu au mambo yaliyomo kwenye katiba. Ni kwa sababu haya mlitufundisha tukiwa shuleni kwamba kila mtu anao haki ya kuabudu mahali popote pale anapopataka, mahali popote pale anapotaka, na asiwepo mtu wa kumzuia. Lakini inasikitisha, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mmemnyima usajili na mmemfungulia kesi mahakamani na kumwambia kwamba hana haki ya kuabudu. Lakini kwenye sheria zenu mmesema ya kwamba kila mtu anao haki ya kuabudu, lakini asikeuke maadili au kanuni na taratibu. Na huyu mchungaji ni mmoja kati ya wachungaji ambao amebadili tabia zetu tuliokuwa wazinzi, waliokuwa walevi, waliokuwa vibaka, waliokuwa wala rushwa, maskari. Nitasoma kidogo hapa. Uhuru wa dini nchini Tanzania, kwenye kipengele cha uhuru wa mtu kuamini dini atakayo. Sheria ya mwaka 1984 namba 15 ibara ya 6 na sheria ya mwaka 1992 namba 4 ibara kuendelea. Nitasoma kwenye kipengele cha 19 namba 1. Kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa kubadilisha dini au imani yake. Hii ni sheria yenu ambayo inasema kila mmoja anao uhuru wa imani kubadilisha dini au kuchagua dini au kuabudu mahali popote pale. Lakini pia kuna kipengele hapa kinasema uhuru wa mtu kushirikiana na wengine. Uhuru wa mtu kama Mtanzania, uhuru wake ni upi? Sheria ya mwaka 1984 namba 14 ibara ya 6. Nitasoma kwenye kipengele cha 21 hapa inasema kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi, huku kukutana na wengine kwa hiari yake na kwa imani kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama ama mashirika yaliyoanzishwa kwa maudhui ya kuhifadhi na kuendeleza imani na maslahi yake au maslahi mengineyo. Hii ni sheria yenu, mmeitunga wenyewe, na wamesema ya kwamba kila mtu anayo haki ya kushirikiana na wengine kwa imani yake, kwa mtazamo wake, kushirikiana na wengine pasipo kuikosea nchi au pasipo kutenda maovu. Lakini inasikitisha watu ambao wanakusanyika kwa nia njema, Nia njema kabisa ili kuwasaidia wengine, ndio mnaowapeleka mahakamani na kuwafungulia kesi. Ni kwa nini mnakana maneno yenu? Ni kwa nini mnaikana sheria yenu? Na kama Watanzania, na mimi kama Mtanzania, ninao kila haki ya kuabudu mahali popote pale ninapopataka, kwa sababu imani mtu hachaguliwi, kuswali mtu hachaguliwi. Siwezi mimi nikamwambia Muislamu au nikamlazimisha kwamba wewe Muislamu twende kanisani, haiwezekani. Au mimi Mkristo kanilazimisha twende msikitini, ni haiwezekani. Ile ni hiari ya mtu, yale ni mawazo ya mtu, ule ni mtazamo wa mtu binafsi. Kila mmoja, kila Mtanzania anayo haki ya kuabudu, anayo haki ya kuwa na dini yoyote anayoipenda. Kwa mfano tuseme kuna wengine wanaamini katika mizimu, wanaamini katika mababu waliopita, wanaenda kutambika matambiko, wanaenda kuabudu chini ya miti, wengine wanaabudu wanyama. Wanayo haki yao kwa sababu sheria zimesema kila Mtanzania anayo haki ya kuabudu. Na sisi kama Kikosi Kazi tunayo haki ya kuabudu, tunayo haki ya kufanya ibada mahali popote pale, alimadam tu hatutendi maovu. Tunasisitizana, au mchungaji wetu anatusisitiza, Mbarikiwa Mwakipesile anatusisitiza tujitenge na kila namna ya uovu, tufanye ibada, tujitenge na kila makundi yote yale yaliyo maovu. Tuliokuwa wazinzi tumeacha wazinzi, tumeacha uzinzi. Waliokuwa walevi wameacha ulevi. Waliokuwa wala rushwa maaskari wameacha kula rushwa, wanafanya kazi pasipo kutegemea rushwa. Lakini leo hii maneno yenu mnayakana. Je, ni nani anaweza akatutetea watu wa Mungu? Amebaki ni Mungu tu. Amebaki ni Mungu tu. Chochote kile kitakachoweza kutokea ni amebaki Mungu tu. Lakini tunaamini katika Mungu. Ninaamini katika Mungu. Humu duniani tulijikutamo tu. Kila mmoja alijikutamo, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni kiongozi mkuu kiasi gani kwenye serikali. Lakini humu duniani tulijikutamo tu. Kila mmoja anao haki ya kuabudu, kila mmoja anao uhuru wa kuabudu mahali popote pale anapopataka. Mtoto wa simba naye ni simba. Maranatha.